Love Birds. This is Love Ballad moja kali ya ngoma dedication, unaweza ukamtumia mpenzi wako, celebration zile kama mnafanya anniversary nini, kali sana.
Asante sana.
Congratulations man international.
Asante sana.
Huyu ni yule MBOSSO ambaye mwenye ID yake, mwenye identity yake toka ile siku anatambulishwa rasmi, tunaanza kumfahamu kama MBOSSO Khan. Lile jina la Khan tulivyoanza kulipata ni MBOSSO huyu mwenye uandishi huu na mwenye kughani hivi. Kwa ile flavor pia tumeipata kwenye Khan EP.
Kabisa. Na hao unaoona hapa ndio wakina Khan FC.
Hao ndo Khan FC hao.
Hao ndio Khan FC, na wengine wapo majumbani, wengine wana stream muda huo, wengine wanatazama kupitia Wasafi TV, wengine wanatusikiliza kupitia Wasafi FM.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. I like that.
Hao ndio Khan FC ambao walimchagua MBOSSO.
Khan FC, make some noise out there.
Thank you so much.
I like that. Bana MBOSSO, bado kuna mawe kibao. So
Nitakuwa mchoyo pia wa fadhila nisipo mshukuru kaka yangu Diamond kwenye huu wimbo.
yeah.
Brother yangu Diamond, mara kwanza namtumia wimbo, nilikuwa nina chorus yangu ambayo nimeiweka.
Yeah.
So unajua ukiwa unaanza kufanya nyimbo international hadi chorus unataka utie maneno ya kizungu sio nini. Kwa nilivyomtumia akaniambia chorus yako nzuri, lakini imba hiki ninachokutumia mimi. Ukikiimba hiki kwa sababu mimi na experience na muziki hii, itasaidia kwa ukubwa sana watu kupenda kwa urahisi. Melody itakuwa nzuri zaidi kwa sababu ni ngumu sana mtu kupenda Kiswahili akiwa Mfaransa. Kwa hiyo tumfanye apende Kiswahili chetu, tumwekee na melody tamu. Sio mwekee tu Kiswahili yetu kwa sababu wewe ni Mswahili unataka aimbe Kiswahili. Mwekee na melody tamu atapenda zaidi. Kwa hiyo chorus mnaosikia oh mahaba yamenizidi mahaba, alinitumia yeye kwa njia ya voice note na mimi nikairekodi kwa mwanangu Mobo. Asante sana brother, Mungu akubariki sana.
I like that.
Oh yeah.
Bana, bado kuna mawe kibao, si ndio?
Yeah man.
Bado kuna mawe kibao, mawe ya kutosha humu ndani hapo. It's all about Khan EP by MBOSSO Khan out right now kwenye digital platform zote. Bado tuko live kupitia YouTube Wasafi Media and live kupitia Wasafi TV. Guys, endeleeni kuenjoy, kufurahi kwa sababu MBOSSO ametuleta hapa Bara Beach kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa EP yake inakwenda kwa jina la Khan.
Khan EP.
Yes, lakini pia hapa kuna drinks, kuna cocktail, kuna mocktail, kuna barbecue, kuna snacks, kuna bite na drinks zote, wahudumu wapo wa kutosha. Nyie wote ambao mmepata mwaliko hapa ni ma VIP, so mnapata ile VIP treatment right now.
Nimesikia watu wengi sana wakati nazungumza nao pale nje, watu wengi sana walikuwa wanazungumza utofauti wa MBOSSO kwenye sanaa yake, na watu wengi wakawa wanazungumza kwamba kwenye upande wa maneno, we unaweza ukaimba mapenzi, MBOSSO akaimba mahaba katika namna ya utofauti, sijui unanielewa?
Yeah.
Yaani katika yale amekuwa ni mtu ambaye anaumba maneno kwenye ngoma zake, neno ambalo mtu mwingine anaweza akalimba, lakini yeye akalimba hilo hilo katika namna nyingine tofauti na ikawa na ladha.
Yeah.
Na ndio utofauti mkubwa sana ambao watu wengi sana wameuona na wamekuwa wakizungumza kuhusiana na MBOSSO.
Ana ufundi. Na by the way ni kitu kizuri sana siku zote MBOSSO amekuwa anakifanya. Lakini pia ni mwandishi mzuri sana, ana melodies nzuri sana, utungaji wake ni wa kipekee, yani like ukimsikia MBOSSO unamsikia yeye na humsikii mwingine.
Yes. For sure.
Very unique. All the couple, Love Birds. This is Love Ballad moja kali ya ngoma dedication, unaweza ukamtumia mpenzi wako, celebration zile kama mnafanya anniversary nini, kali sana.
Asante sana.
Congratulations man international.
Yeah.
Asante sana.
Huyu ni yule MBOSSO ambaye mwenye ID yake, mwenye identity yake toka ile siku anatambulishwa rasmi, tunaanza kumfahamu kama MBOSSO Khan. Lile jina la Khan tulivyoanza kulipata ni MBOSSO huyu mwenye uandishi huu na mwenye kughani hivi. Kwa ile flavor pia tumeipata kwenye Khan EP.
Kabisa. Na hao unaoona hapa ndio wakina Khan FC.
Hao ndo Khan FC hao.
Hao ndio Khan FC, na wengine wapo majumbani, wengine wana stream muda huo, wengine wanatazama kupitia Wasafi TV, wengine wanatusikiliza kupitia Wasafi FM.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. I like that.
Hao ndio Khan FC ambao walimchagua MBOSSO.
Khan FC, make some noise out there.
Thank you so much.
I like that. Bana MBOSSO, bado kuna mawe kibao. So
Nitakuwa mchoyo pia wa fadhila nisipo mshukuru kaka yangu Diamond kwenye huu wimbo.
yeah.
Brother yangu Diamond, mara kwanza namtumia wimbo, nilikuwa nina chorus yangu ambayo nimeiweka.
Yeah.
So unajua ukiwa unaanza kufanya nyimbo international hadi chorus unataka utie maneno ya kizungu sio nini. Kwa nilivyomtumia akaniambia chorus yako nzuri, lakini imba hiki ninachokutumia mimi. Ukikiimba hiki kwa sababu mimi na experience na muziki hii, itasaidia kwa ukubwa sana watu kupenda kwa urahisi.
Melody itakuwa nzuri zaidi kwa sababu ni ngumu sana mtu kupenda Kiswahili akiwa Mfaransa. Kwa hiyo ili tumfanye apende Kiswahili chetu, tumwekee na melody tamu. Sio mwekee tu Kiswahili eti kwa sababu wewe ni Mswahili unataka aimbe Kiswahili. Mwekee na melody tamu atapenda zaidi. Kwa hiyo chorus mnaosikia oh mahaba yamenizidi mahaba, alinitumia yeye kwa njia ya voice note na mimi nikairekodi kwa mwanangu Mogo. Asante sana brother, Mungu akubariki sana.
I like that.
Oh yeah.
Eh bana, bado kuna mawe kibao, si ndio?
Yeah man.
Bado kuna mawe kibao, mawe ya kutosha humu ndani hapo. It's all about Khan EP by MBOSSO Khan out right now kwenye digital platform zote. Bado tuko live kupitia YouTube Wasafi Media and live kupitia Wasafi TV. Guys, endeleeni kuenjoy, kufurahi kwa sababu Mbosso ametuleta hapa Bara Beach kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa EP yake inakwenda kwa jina la Khan.
Khan EP.
Yes, lakini pia hapa kuna drinks, kuna cocktail, kuna mocktail, kuna barbecue, kuna snacks, kuna bite na drinks zote, wahudumu wapo wa kutosha. Nyie wote ambao mmepata mwaliko hapa ni ma VIP, so mnapata ile VIP treatment right now.
Nimesikia watu wengi sana wakati nazungumza nao pale nje, watu wengi sana walikuwa wanazungumza utofauti wa Mbosso kwenye sanaa yake, na watu wengi wakawa wanazungumza kwamba kwenye upande wa maneno, we unaweza ukaimba mapenzi, Mbosso akaimba mahaba katika namna ya utofauti, sijui unanielewa?
Yeah.
Yaani katika yale amekuwa ni mtu ambaye anaumba maneno kwenye ngoma zake, neno ambalo mtu mwingine anaweza akalimba, lakini yeye akalimba hilo hilo katika namna nyingine tofauti na ikawa na ladha.
Yeah. Ana ufundi.
Na ndio utofauti mkubwa sana ambao watu wengi sana wameuona na wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Mbosso.
Na by the way ni kitu kizuri sana siku zote Mbosso amekuwa anakifanya. Lakini pia ni mwandishi mzuri sana, ana melodies nzuri sana.
Yes.
Utungaji wake ni wa kipekee, yani like ukimsikia Mbosso unamsikia yeye na humsikii mwingine.
For sure.
Very unique.
Mimi napenda nachokifanya na naona ndio ambavyo usiku wangu unaenda kuisha vizuri kwa sababu ya kuchaguliwa pia kuja kuintroduce track namba 5, au sio? Kwa hivyo mimi najisikia faraja sana na nimpongeze tu ndugu yangu. Nimekaa pale nasikiliza mawe, ngoma zote ni kali na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi pia. Yes.
Kizazi sana, like that. So mnaenda kuintroduce ngoma inayofuata, ngoma gani?
Yeah, inaitwa Mashetani.
No, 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 no. Inaitwa Shetani.
Shetani.
Yes.
Asa.
Kwa hivyo, ladies and gentlemen, track number 5 inaitwa Shetani. So Mbosso Khan, let's do this.
I like that. Eh bana, ngoma inayofuata Shetani. Oh yeah. So before ngoma ijaenda kuwa introduced, I like that. It's all about love, man. It's all about love. I like that. So kabla ya ngoma kwenda kuwa introduced, kuna message pia kutoka kwa mwana ambaye amefanya naye ngoma, right?
Yeah, sure. Ndio tupishe screen kidogo.
Yeah.
What's going on, everyone? It's your boy Costa Titch, sending love all the way from South Africa. My brother Mbosso is dropping his EP this Friday. As you guys already know, Moyo was a huge, huge success. The song that means a lot to me, and that really, really introduced me in such a beautiful way to the music industry in Tanzania and East Africa. And I just want you guys to stay tuned for the new record on the EP titled Shetani, featuring myself and Alpha Cat. Yeah, man, Mbosso, my brother, all the best for the job. I can't wait to see the reaction from the people and how they respond to the record. As you already know, I really love the record. It's a very special one. Peace out.
Oh yeah, that's Costa Titch all the way from South Africa. Ambaye of course yuko featured kwenye this record pamoja na Alpha Cat, au sio? So we're good to go, relax. Are you guys ready for Shetani right now? Mbosso,
We wanna party!
Everybody now. Siwasikii. Bara Beach siwasikii.
Mimi hii sitambulisha chochote.
Ndio.
Kila chapisha.
Like.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.